Can I tell you why those who worship Satan and those who go to the witch doctors are blessed?
Unajua shetani alimsomea Yesu Biblia?
Do you know that the devil read the Bible to Jesus?
Imeandikwa, ukianguka Mungu atatuma malaika wake wakuokote.
It is written that if you fall, God will send his angels to come and pick you.
Imeandikwa, imeandikwa. Kwa hivyo wanatumia andiko kuchukua baraka zetu, sisi tunatumia maombi kuomboleza.
It is written, it is written. They use the Bible to take our blessings. For us, we use prayers to mourn and cry.
Wakati Yesu alikuwa anakemea shetani, hakumkemea kwa maombi,
When Jesus was rebuking Satan, he never rebuked him through prayers.
alitumia neno.
He used the word.
You answer the devil by the word.
Unajibu shetani kwa neno.
Shetani anakutumia roho ya umasikini katika jina la Yesu Kristo.
The devil sent you the
Do you know you are right? The way to become rich is not by prayer, it is by giving.
Satan sent you the spirit of poverty, and then you say,
Yes, you don't pray to become rich.
hauombi ukuwe tajiri.
Utaomba mpaka uanguke.
You will pray until you fall down.
Hiyo ndio maana mnaendanga mfungo ili Mungu awabariki. Mkitoka mko wembamba kuliko Ezekiel.
That's why you go for fasting, so that when you come out, God blesses you. When you come out, you are very thin than any thin person around.
Si unaona New Life inaenda kusomesha watoto internationally?
Can't you see New Life is going to educate children internationally?
Subiri, tutasengenywa internationally.
Wait. They will gossip us internationally. Kimataifa.
The moment you give,
Punde tu unapotoa pa
maandiko yanasema anayesaidia masikini anamkopesha nani?
Mungu. The Bible says he who helps a poor person is giving a loan to God.
Mungu. Na mkopo huregeshwa na interest.
And the loan is returned with the interest na riba.
Wewe imagine umemkopesha Mungu,
Ebu wazia tu kwamba you have given a loan to God.
akikurudishia na riba tele tele tele.
When he returns interest, a lot, a lot, a lot.
Umeelewa, my daughter?
Have you understood that?
Now I have a question.
Sasa niko na swali.
After listening to your teachings, I connected the business again. You taught about having a covenant thing. So I made it a covenant business. So afterwards,
You don't make a covenant business with a dead business. You said it died.
Usifanye agano na biashara ambayo imekufa, ambayo inakufa.
It died. So where is it? You don't make a covenant. You don't make a covenant with God concerning Isaac and Isaac is dead.
Hauwezi ukafanya agano na Mungu kuhusiana na Isaka na Isaka amekufa.
Ikiwa huyu ni mtoto wako, unatoa sacrifice kwa ajili yake na ako hai, usubiri akufe ndio utoe sacrifice. Ni vile tu sisi ni wezi wa fungu la kumi pamoja na wewe, si ndio?
It's just because we are thieves of 10%.
So ukishakuwa mwizi
So after you have become a thief,
unafilisishwa na Mungu, sio shetani. Shetani anaenda anaketi chini, anakunywa chai, anasubiri ufilisike.
God makes you poor, not the devil.
Ukiiba tithe, shetani anaenda leave.
When you steal tithe, the devil goes for leave to go and rest and relax.
Anasema, "Thank you for making my work easy."
And he waits for the Lord to make you poor. He says, asante kwa kufanya kazi yangu rahisi.
So Mungu ndiye anakufilisisha, shetani hayuko.
It's God who makes you poor, not the devil. The devil is absent.
Tena shetani ameenda holiday South Africa, wewe unafilisika huko Nairobi.
The devil have gone for holiday very far away. You are becoming poor just here in Nairobi.
Asante, karibu mama.
Thank you. Welcome, ma'am.
Tufanye kwa haraka please.
Huyu mtoto ni mjukuu wangu na ana tatizo kama la huyu mtoto wa nyuma.
Ali?
Huyu mtoto ni mjukuu wangu, ana tatizo kama la huyu mtoto, ana sickle cell na yeye.
That is my grandchild.
Sikusema. Na huyu?
Huyu ni